Safi mtazamaji, taarifa za hivi punde zinazosambaa mitandaoni ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuvunja ukimya wake siku chache baada ya kukutana na Raila Odinga KICC. Gachagua sasa hivi amefichua kile ambacho Raila Odinga alitaka kufanya kinyume na sheria katika ukumbi huo wa KICC, ambayo ilimlazimu Ruto aweze kubadilisha ratiba haraka iwezekanavyo. Je, ni kitu gani hichi Raila alifanya mpaka kikamlazimu Ruto kuweza kuchange the protocol? Kabla niweze kuendelea na taarifa hizi, chukua sekunde yako moja, like video hii kisha usubscribe chini ya video hii. Naibu Rais Rigathi Gachagua amedai kuwa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga alijaribu kukiuka itifaki wakati wa kushiriki kwake katika mkutano wa kilele wa hali ya hewa barani Afrika uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa KICC mapema wiki hii. Gachagua ametoa madai haya alipokuwa akizungumza katika hafla ya mazishi ya hivi majuzi katika kaunti ya Kericho na kupendekeza kuwa Raila Odinga alijaribu kuketi karibu na wakuu wa nchi waliochaguliwa kinyume na sheria na mipangilio yake na viti maalum. Nikimnukuu alisema, juzi Raila alikuja KICC, nilimkaribisha vizuri kwa heshima, nyote mliona, yeye ni mzee wetu na aliheshimu mwaliko wetu, lakini badala ya kwenda kwenye kiti chake alichopangiwa alitaka kuketi mahali ambapo wakuu wengine wa nchi ama marais wa nchi za Afrika walikuwa wameketi, ingawa yeye si kiongozi aliyechaguliwa, Gachagua aliweza kusema. Gachagua pia alielezea kushangazwa na vitendo vya Raila, akizingatia vikwazo vikali vya ufikiaji vinavyotekelezwa katika eneo hilo ambalo kwa kawaida hutengwa kwa wakuu wa nchi pekee. Nikiendelea kumnukuu, alisema katika eneo hilo hata katibu wa baraza la mawaziri kama Kipchumba Murkomen hakuweza kuruhusiwa kuingia, ni wakuu wa nchi tu. Sasa tulikuwa tunashangaa ni nani aliyemchagua Raila kama rais mpaka aketi katika viti hivyo, Gachagua aliweza kusema. Hata hivyo, Philip Etale, pia mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha upinzani cha Orange Democratic Movement ODM, hapo awali alidokeza kwamba Wizara ya Mazingira, Mabadiliko ya Tabia Nchi na Misitu inayoongozwa na Waziri Soipan Tuya awali ilikataa kumpa Raila Odinga kibali cha kuhudhuria mkutano huo. Baada ya Raila Odinga kuwasili katika kituo cha kimataifa cha KICC, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omolo alitoa taarifa akielezea vizuizi vya ufikiaji ambavyo Philip Etale aliamini kuwa vilitokana na uwepo wa Raila bila kutarajiwa katika mkutano huo. Nikirejelea taarifa fupi iliyonukuu chapisho hilo kupitia NTV, Deputy President Rigathi Gachagua has claimed that Azimio la Umoja leader Raila Odinga attempted to overstep protocol during his attendance at the Africa Climate Summit held at Kenyatta International Convention Center KICC earlier this week. Je, mtazamaji, una lipi la kusema kuhusiana na ripoti anazodai sasa hivi Rigathi Gachagua? Je, unamuunga mkono? Na kuachia uwanja huu wa comment section. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.